Hello, Dr. J hapa. Karibu ndugu mtazamaji ambaye unatazama channel hii sasa hivi hapa. Mimi naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana mkoa wa Mbeya, eneo la Mbalizi ZZK, karibu na benki NMB, karibu na barabara kuu ambayo inakwenda katika mji wa Tunduma. Mji wa Tunduma ni mji wa kibiashara ambao wengi walioko mkoani wanaufahamu, lakini baadhi ya wafanyabiashara wengi pia ambao waliwahi kufika Mbeya wanafahamu vizuri. Samahani, nina kikohozi kidogo. Mchana wa leo nataka nikuletee mada ambayo inasema maandalizi wakati wa tendo la ndoa. Lakini maandalizi kama maandalizi yanahitaji ubunifu wa hali ya juu, yanahitaji ufundi wa hali ya juu. Ninachotaka kukiongelea hapa ni nini? Ndugu mtazamaji ambaye unatazama hii channel, nimekuandalia video maalum ambazo zitakuonyesha namna ya kuweza kumwandaa mke wako kwa usahihi, na nitakuonyesha katika hizo video maeneo yale 12 ambayo yapo katika mwili wa mke wako. Lakini pia katika hizi video pia nimekuandalia video zenye maeneo maalum kwa wewe ambaye ni mwanamke unatamani kujifunza namna ya kuweza kumwandaa mwanaume, kujifunza namna ya kuweza kumsaidia mwanaume aanzishe raundi ya pili. Kwa hiyo hizi video naziuza, gharama yake ni shilingi 10,000 na kutumia kwa njia ya Gmail account au email address kwa lugha nyingine. Lakini pia kama ikiwa ni vigumu kwako, naweza nikakutumia kwa njia ya Telegram. Mtandao wa Telegram ni mtandao ambao uko kama WhatsApp, lakini uwezo wake uko kiusalama zaidi. Hata unapomtumia mtu faili ambalo ni kubwa la ukubwa wa aina yote analifikia vizuri na bila shida yoyote. Kwa hiyo nataka nikusomee baadhi ya vitu ambavyo nimeviweka katika video hizi ambazo nimeziandaa ili uweze kujifunza namna sahihi ya kuweza kumwandaa mke wako, namna sahihi ya kuweza kumwandaa mwanaume. Tukianza na upande wa mwanamke. Sasa hapa ni katika upande wa mwanaume, lakini naeleza maeneo ambayo nimeyagusa katika hizi video kwa upande wa mwanamke. Sasa mwanaume ambaye unatazama channel hii sasa hivi, nisikilize ili uweze kujifunza. Sehemu ya kwanza kwa upande wa mwanamke, mwanamke ambaye ana kwa upande sasa wa mwanamke, kwa hiyo mwanaume ambaye unatazama hapa sasa hivi, nisikilize. Eneo la kwanza kabisa ni jinsi ya kumbusu mkeo. Je, unafahamu namna ya kuweza kumbusu mkeo? Katika hii CD pia nitakuonyesha. Eneo la pili ni jinsi ya kunyonya chuchu za mkeo. Unafahamu namna chuchu ambavyo za mume wako ambazo zinatakiwa zinyonywe? Kuna wengine wananyonya chuchu lakini anajikuta kwamba anamsababishia mwanaume maumivu badala ya kumletea mwanaume starehe, kitu ambacho inakuwa ni changamoto kidogo kwake. Kwa hiyo kama hujui namna ya kuweza kunyonya chuchu za mwanamke, katika video hii nitakuonyesha kwa ufundi vizuri namna gani ambavyo chuchu za mwanamke zinanyonywa. Sehemu ya tatu ni jinsi ya kuchezea G-spot ya mwanamke ili mke wako aweze kutoa maji mengi. Nimekuwa nikipata maswali mengi kwa wanaume wengi ambao wananiulizia eneo la G-spot. Sasa katika hizi video nimekuonyesha ambavyo nini ambacho unatakiwa ukifanye katika eneo la G-spot ili uweze kumsaidia mume wako, mke wako aweze kumwaga hayo maji mengi. Wengi wamekuwa wakiniuliza, dokta, maji yanatokea wapi? Lakini ukiweza kuligusa vizuri eneo la G-spot, ukiweza kulishughulikia vizuri eneo la G-spot, mke wako anaweza akafika katika kilele cha hali ya juu na anaweza akamwaga maji mengi kabisa. Kwa hiyo katika hii video pia nimekuonyesha namna ya kuweza kuchezea hii G-spot na kuishughulikia ipasavyo. Eneo la nne ni jinsi ya kunyonya kisimi ama kinembe cha mke wako. Pia unatakiwa ujifunze namna ya kuweza kuchezea ile eneo, namna ya kuwa mbunifu kuweza kugusa haya maeneo pia. Katika hizi video pia nimekuonyesha na kukuonyesha namna gani ambavyo kisimi kinatakiwa kinyonywe, kisimi kinatakiwa kilambwe. Watu wengi wanaokuwa wakiangalia video za ngono wanakwenda na kuanza kunyonya lile tundu la uke, kitu ambacho pale wanapita bakteria aina wengi, wanajikuta wengi wamepata matatizo. Lakini hapa nitakufundisha namna ambavyo kisimi kinanyonywa kitaalamu zaidi na ufanye nini pia ili mke wako unapomnyonya kisimi apate msimko wa hali ya juu, ama uweze kumfikisha kileleni kwa njia ya kumnyonya kisimi chake. Sehemu ya tano ni jinsi ya kumfanyia mke wako massage. Kuna massage ya mwili lakini kuna massage ya uke. Je, mtazamaji ambaye unatazama channel hii sasa hivi, ulikuwa unafahamu kwamba kuna massage ya uke? Nitakuonyesha pia, na unatakiwa ufahamu kwamba uke na wenyewe unatakiwa ufanyiwe massage. Kama ambavyo tunafanya massage ya mwili mzima, pia hata uke wa mwanamke unatakiwa ufanyiwe massage. Lakini sehemu ya sita ni jinsi ya kukusaidia, mazoezi maalum ya kukusaidia ili mwisho wa siku sasa una mazoezi maalum ya kukusaidia ili kukufanya we mwanaume uchelewe kupizi, usimwage mapema. Kwa hiyo mwanaume ambaye unatazama sasa hivi, nitakufundisha pia kuna mazoezi ya kitaalamu ambayo unatakiwa unaweza ukayafanya na ukajikuta mazoezi haya yanakwenda kuboresha mishipa yako ambayo inayokusaidia kuweza kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu na utachelewa kupizi. Lakini sehemu ya saba ni jinsi ya kumnogesha mkeo mpaka atoe maji. Jinsi ya kumnogesha mkeo mpaka atoe miguno, sorry nimekosea. Jinsi ya kumnogesha mkeo mpaka atoe miguno. Watu wengi wanafanya mapenzi, watu wengi wanatombana, lakini mwanamke anakuwa katika hali ya utulivu, hatoe sauti yoyote. Nimekuwa nikipata malalamiko mengi kwa watu wengi, nasema dokta, kila nikifanya mapenzi na mke wangu najikuta yuko kawaida, hatoi miguno aina yoyote, mpaka najiuliza labda kuna sehemu nakosea. Sasa katika hizi video nitakuonyesha nini ambacho unatakiwa umfanyie mke wako ili hata unapokuwa na mtomba, hata unapokuwa unafanya naye mapenzi, unafanya mapenzi na mke wako mpaka anajikuta anatoa miguno, anatoa, anapiga kelele, anatoa machozi, anakuwa ni machozi ya raha, machozi ya furaha na machozi ya utamu. Sehemu ya pili ni katika upande sasa wa mwanamke. Tumetoka katika sehemu ya upande wa mwanaume, tunaingia sehemu ya mwanamke. Hapa sasa ninamuelekeza mwanamke nini cha kufanya katika mwili wa mwanaume. Kwa hiyo kama wewe ni mdada pia unatazama video hii, karibu. Hapa sasa nakwenda kuongelea upande wa wanawake. Sehemu ya kwanza kabisa na kuonyesha jinsi ya kunyonya chuchu za mume wako. Hizi chuchu ambazo unaziona ziko kifuani mwa mume wako, unafahamu jinsi ya kuweza kuzinyonya kiufundi na kiustadi maalum kabisa. Mtazamaji, ulishawahi kufikiria kwamba na kuweza kujua kwamba chuchu za mwanaume zinatakiwa kinyonywe kitaalamu? Lakini sehemu ya pili ni jinsi ya kunyonya uume wa mume wako. Hapa nitakuonyesha namna ya kuweza kunyonya uume, lakini pia mtindo wa kunyonya uume kiubunifu zaidi. Kwa mfano, sehemu ya kwanza nitakuonyesha ubunifu wa kunyonya uume bila kuushikilia, yaani unaunyonya uume kwa kutumia mdomo wako, unachezesha mdomo wako, unauangusha uume, unaunyenyua kupitia mdomo wako. Ni ufundi ambao unaonekana polepole katika hizi video na unaweza ukaanza kujifunza polepole. Lakini pia kuna sehemu nyingine, jinsi ya kunyonya korodani. Unafahamu kwamba korodani ama pube mwanaume anatakiwa yanyonywe vizuri kiustadi na mwanaume anaweza akapata msisimko. Katika video hii nitakuonyesha, utajifunza namna ya kuweza kunyonya uume kiufundi na kiustadi maalum. Lakini sehemu ya tatu ni jinsi ya kumsaidia mume wako aanzishe raundi ya pili. Dada ambaye unanitazama, jinsi ya kumsaidia mume wako kuanzisha raundi ya pili. Ulishawahi kufikiria? Ulishawahi kujiuliza nini ambacho kinachofanyika? Wanawake wengi wanalalamika, mume wangu anaishia raundi moja. Je, unafahamu kwamba mwanaume anatakiwa asaidiwe kuweza kuanzisha raundi ya pili? Ulishawahi kukaa ukafikiria hili? Mwanaume naye pia kama ulivyo wewe unavyotamani kuweza kuhamasishwa, kupagawishwa vizuri mwanaume wako, lakini wa kumsaidia zaidi pia ni wewe. Je, unafahamu namna gani ambavyo unatakiwa umfanyie? Unafahamu ni sehemu gani ambazo unatakiwa umshike mwanaume ili mwisho wa siku aweze kuanzisha raundi ya pili kwa urahisi zaidi? Sehemu ya tano ni jinsi ya kumbusu mume wako. Unafahamu namna ambavyo mume anatakiwa apige mabusu? Unafahamu jinsi ya kumbusu mume wako? Nitakuonyesha katika video hii na utajifunza. Lakini sehemu ya sita ni jinsi ya kukata kiuno. Mwanamke ambaye unatazama video hii sasa hivi, je, unatambua namna ya kuweza sahihi ya kukata kiuno chako wakati unafanya tendo la ndoa na mume wako? Wakati unapokuwa mnatombana na mume wako, wakati unapokuwa mnafanya mapenzi, unajua unatakiwa ukate vipi kiuno? Katika hizi video pia nitakuonyesha na utajifunza kwa ustadi maalum kabisa. Lakini sehemu ya saba ni jinsi ya kufinya uume kufinya uume ukiwa ndani ya uke. Je, unafahamu namna sahihi ya kuweza kufinya uume? Ulishawahi kujiuliza na kuona kwamba uume nao pia unatakiwa ufinywe? Wanaume wengi, imekuwa ni staili ya wadada wengi wananipigia simu, dokta, naomba unifundishe jinsi ya kuweza kufinya uume. Sasa katika hii video nitakuonyesha kuna mdada ambaye yupo atakuelekeza kwa vitendo ni nini ambacho unakifanya mpaka unaweza kufinya uume wa mwanaume. Je, unayajua maajabu ambayo huwa yanatokea pindi mwanaume anapofinya uume? Je, unajua mwanaume anaweza akafika kilele mpaka akatoa kilio, mpaka akapiga kelele kwa Finywa tu uume wake. Sasa katika hizi video utajifunza kwa kirefu zaidi. Lakini sehemu ya 8 ni jinsi ya kumridhisha mume wakati wa period. Dada ambaye unanitazama, mama, mwanamke ambaye kwenye ndoa, kuna zile siku ambazo unakuwa siku zako za siku za mwezi. Kuna wengine wana siku 3, kuna wengine siku 5, lakini pia kuna wengine mpaka siku 7. Umekaa siku 5 hujafanya tendo la ndoa na mume wako. Huoni kwamba unaweza ukawa kuna wanaume wengine unapata wakati mgumu kidogo. Ni wanaume wachache ambao walio na uwezo wa kuweza kusubiria mpaka zile siku zikaisha. Ulishawahi kufikiria? Lakini pia kuna baadhi ya wanaume ambao huwa wanajikuta mpaka wanaanzisha michepuko, anabidi aende akafanye mapenzi ya mwanamke wa pembeni kwa sababu tu mke wake yuko period. Wanashindwa ule uvumilivu wa kuweza kumvumilia mwanamke mpaka amalize. Ulishawahi kujifikiria juu ya hili? Pia nitakuonyesha njia za kuweza kumridhisha mke mume wako wakati wewe ukiwa period. Unaweza ukamridhisha kwa njia nyingine tofauti na mwanaume akafika kileleni akamwaga mbegu zake na akaridhika kabisa. Sehemu ya 9 ni jinsi ya kumnogesha mume mpaka atoe miguno. Ulishawahi kufikiria pia juu ya hili? Mwanaume anatakiwa anogeshwe mpaka atoe miguno. Sasa katika hizi video pia nitakuonyesha namna sahihi ya vitu vya kumfanyia mwanaume mpaka aweze kutoa miguno. Sio unafanya mapenzi ya mwanaume amenuna tu. Kuna muda mwingine mwanaume naye anatakiwa atoe hata miguno kidogo. Sehemu ya mwisho kabisa, mazoezi ya kubana uke uliolegea. Wanawake wengi wamekuwa wakipitia hii changamoto. Kama ni mwanamke pia unapitia changamoto kama hii, uke wako umelegea, naomba nikutie moyo, nikupe nguvu. Katika CD hii, katika video hizi, kama nitakutumia kwa njia ya Gmail, kama nitakutumia kwa njia ya Telegram, au kama utaamua nikutumie CD kama ilivyo, nitakuonyesha pia mazoezi maalum namna ya kuweza kubana uke. Inawezekana umejifungua mtoto wako wa kwanza, wa pili, uke wako umelegea. Namna ya kuweza kujigundua uke uliojamba, uke uliolegea. Cha kwanza, wewe unaweza ukawa unajamba sana, yaani uke wenyewe unajamba wakati wa tendo la ndoa. Yaani unapokuona unatombana na mpenzi wako, unaweza kwa vitu kama hivyo, unaona kabisa kwamba unakosa amani. Hata mwanaume naye anashangaa kwamba huyu mwanamke ana uke wa aina gani. Kuna mwanaume mwingine pia anakuingilia, anaona kama vile amelegea au anapwaya ndani ya uke wako. Kwa hiyo unaweza usidanganyike na kuambiwa weka limao, sijui tumia dawa fulani itarudisha uke uliobana. Kuna mazoezi ya kitaalamu ambayo nitakuonyesha katika hii video. Hii video ndani yake nimeweka sauti yangu ambayo inatoa maelekezo ni nini ambacho unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo kupitia ndani ya hizi video utajifunza vitu tofauti, ikiwemo pia mazoezi namna gani ya kuweza kubana uke wako. Sasa hizi video gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Unalipia kwa njia ya M-Pesa. Ukishalipia baada ya hapo na kutumia kwa njia ya Gmail account ama email address au na kutumia kwa njia ya Telegram. Naomba niweze kutaja namba yangu ya simu kwa wewe ambaye utahitaji video hizi. Namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765 493 645, 0765 493 645. Hiyo ndio namba yangu ya simu, lakini pia ipo kwenye WhatsApp. Unaweza ukanitumia ujumbe, unaweza ukanitext niambie doctor nahitaji video, lakini pia utachagua nikutumie kwa njia ya Telegram ama nikutumie kwa njia ya Gmail account. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaniambia. Nikutakie mchana mwema. Huyu ni Dr. J, suluhisho la mahusiano.